Tuko hapa tukiwa na majonzi makubwa sana kufuatia maporomoko ya udongo laini kutoka kwenye mlima wetu na kushuka kwenye maeneo yetu kwenye kata nne, umeleta athari kubwa kwetu wa Tanzania, wana Manyara, wana Katesh, lakini pia wana familia. Kwa mujibu wa taarifa, madhara haya yamesababisha vifo, majeruhi, uharibifu wa mali mbalimbali, lakini pia na mashamba. Kwa hiyo niko mbele yenu kuleta pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia leo amerudia tena kutoa maelezo ya pole aliyoitoa jana na maagizo mbalimbali kwa serikali yake ili tuweze kushirikiana na wananchi waliopata madhara haya. Mheshimiwa Rais anatoa pole kwa ndugu na jamaa wafiwa wote mlioko hapa na wale ambao wanasafiri kuja kuungana nanyi. Lakini Mheshimiwa Rais anaendelea kutoa pole kwa wana Hanang, wana Manyara na Watanzania wote kufuatia tukio hili kubwa ambalo limetokea nchini katika kipindi hiki kinachoelekea kuwa mwisho wa mwaka. Na Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake kwamba serikali iwajibike kusimamia kwa namna yoyote ile ili wafiwa na wahanga wote waweze kuhudumiwa. Leo nikiwa mbele yenu na sisi sote tukiwa mbele ya miili ya wenzetu, tumepoteza ndugu zetu 63. Hawa 63 wanaume ni 23 na wanawake ni 40. Kati ya hawa watu wazima kuanzia miaka 18 kwenda juu, wanaume 14 na wanawake 26, na wanafanya ile jumla ya watu wazima 40. Na watoto wadogo chini ya miaka 18 wanaume 9 na wanawake 14 wanafanya jumla 23. Wote hawa 40 na hawa 23 wanafanya 63. Ndio ambao wamelala mbele yetu. Ndugu wa Tanzania, kwenye madhara haya tumepata majeruhi pia wapatao 116. Hawa 116 wanaume ni 56 na wanawake ni 60. Kati yao watu wazima wako 60 na hao 60 wanaume ni 29, wanawake ni 31. Na watoto chini ya miaka 18 wako 66. Kati hao 66 wanaume ni 27 na wanawake ni 29. Ndugu wa Tanzania, haya maafa ni makubwa sana.